Wa huba.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
Mtihani wa huba sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda. Mtihani wa huba, mitihani wa huba.
Sasa hivi hamjajua mtu mwenye aliunguza nyumba yetu.
Mpaka hivi tungali tunatafutisha, lakini inshallah najua tu soon tutampata, sababu mpaka hivi tu tunafanya investigation na soon tu atajulikana, na kuna ule ambaye tumeshamshakia sana, ila tujapata ushahidi kamili. Tunangoja tukamilishe ushahidi.
Nafikiri huyo mwenye aliunguza nyumba yetu ndiye aliyemuua baba yetu.
Hata mimi nafikiria hivyo, mpaka kufika kufanya kibaya kama hicho cha kuunguza nyumba, yawezekana kuwa anahusikana hata na kifo cha mume wangu. Kiukweli yawezekana. Mtihani mkubwa. Ila kitu ninachotaka kuwaomba, hakuna kitu kinachofanyika kwa mwanadamu pasina kumhusisha Mwenyezi Mungu. Jambo kubwa, mswali, mwe mnaomba dua, mlilie Allah atupe majibu na atatupa. Lakini kwa sisi wenyewe hatuwezi kama binadamu, lazima tuitafute msaada, kwa msaada wa Mola yatajulikana inshallah.
Akram, Akram, Akram. Kweli? What is this? Kumbe ni wewe. Mtihani gani huyo usiokuwa na faraja? Yaani balaa leo, kesho lingine. Kumbe wewe ndio ulinifanyia hivi, ukaninguzia nyumba na baba wangu kamua. Ah! Hapana Anzar, huyu si muda wa kupiga kelele, ni muda wa kutenda ipasavyo. Ulinifanya nimshakie mtu asiokuwa na hatia, ulinifanya nimtukane na kumwita mpuuzi na kumwita sheitani. Kwa hakika mimi ni mpuuzi, ndiyo Anzar, wewe ni mpuuzi kabisa.
Kaka, kuna kitu mimi niko najiwaza.
Kitu gani tena?
Kwa nini ile siku kabla nyumba haijaungua ulituambia tuende dukani,
Ndiyo.
alafu na wewe wakakupigia ukatuacha pale, na baadaye kutoka dukani tukakuja nyumba ishaungua. Sasa mimi nataka majibu, huyo aliyekuwa anakupigia ni nani?
Kwa kweli mwenye amenipigia ni baba mdogo Akram.
Baba mdogo wako.
Ndiyo. Yeye ndio aliniambia niwatume kuduka.
Hicho kitu kinanitia mashaka. Kwa nini kama ni kitu cha kwenda kuduka, kwa nini hatukumtuma Ankanta?
Sijui.
Wewe hauoni kama baba mdogo anahusika husika hivi?
Sikiliza. Usisemi kitu kama tujapata ushahidi.
Unaanza tena mambo yako. Wakati ule wa Aslam ulisema tusinani vitu kabla tujapata ushahidi, na hivi tena.
Wewe subiri tupate ushahidi kwanza, ndio tutafuatilia hii kesi. Lakini kwa sasa tutulie.
Hii kesi ni nzito, tumesema tusubirie ushahidi. Katika kusubiria ushahidi, inapaswa tuchukue tahadhari. Kama Nyanko Akram anahusika kwenye hili, maanake anaweza kufanya kitu kikubwa hapo baadaye.
Hilo tutalishughulikia, lakini kwa sasa tutulie. Acha mawazo mengi.
Wao ujue hilo ni swala kubwa, ni kuhusu nyumba yetu tulikuwa tunaipenda sana.
Kila kesi inakuwa na solution. Hii kesi tutaifuatilia kwa makini.
Haya, nikuache.
Kweli baba mdogo anaweza kufanya kitu kama hichi? Nikijiuliza ushahidi, mpaka leo sijapata ushahidi ni kusema kama familia yake ndiyo ilimua baba yetu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini kweli, tuchukue tahadhari.
Aslam.
Naam.
Za hapa.
Basi salama. Unajua yani leo ndio umeamua kunifanyia surprise.
Nimetoka kupeleka karatasi fulani huko juu ya kufuatilia hii kesi yetu hii ya waliochoma nyumba.
Ndio.
Nikasema acha nipitie hapa kidogo nikuone.
Yaani umekuja na mimi hapa kufikiria ni jinsi gani nikuulize kwenye huko nikukute. Uone maajabu sasa.
Ndio hisia hizo. Mambo mengine.
Sawa. Mambo tu kama unavyoyaona tu ndio hivyo.
Wifi hayupo.
Yupo huko, yuko jikoni. Yuko jikoni.
Ila mimi sitakawia sana. Kwanza nilikuwa nimekuletea zawadi ndogo, nataka uijaribu nyama.
Yaani zawadi na wakati tungali katika dhoruba la mambo ya maajabu ajabu huko tungali tunapambana.
Hey, sometimes tunajitoa stress, ajaribu.
La.
Basi mitihani ya dunia hauwezi kuimaliza, inakuja na kwenda inakuja, ndio hivyo.
Au sio? Basi sasa jaribu mara moja. Dakika 0. Dakika 0.
Yaani mwanaume huyu mcheshi, angalau at least ukiwa naye unacheka kidogo. Nyumbani ni machozi juu ya machozi, subhanallah. Kiukweli nimechoka.
Jamani. Sasa ngoja kwanza.
Wow.
Kwanza kabla ya yote, ulijuaje kwamba hii itanienea?
Kwani mimi sikuoni? Kwani sikuoni? Yaani saizi nakuwa najua tayari. Large. Najua.
Yaani naweza kuwakawaka kabla. Jamani.
Mara nyingi sana huwa mimi nikiwa kwenye mahusiano au kwenye mapenzi, napenda nifanane na nimpendaye.
Mashallah. Mashallah. Mambo mazuri.
Umefurahia?
Nimefurahia sana.
Mashallah.
Sana. Alafu mimi katika vitu ambavyo huwa navipenda ni vitu vya kufanana na nimpendaye.
Au si? Ah, basi tumekutanisha.
Mambo mazuri mashallah, nashukuru sana.
Mashallah.
Si birthday mwenyewe.
Unaona tuko kwenye mtihani mkubwa, basi kidogo tunapoza roho.
Au sio?
Lakini kuna jambo ambalo nataka kuomba. Nisaidie tupambane ili tujue exactly aliyeunguza ile nyumba. Kweli tuna maushahidi fulani fulani, lakini bado lazima tupambane tumalize kesi ili tuone kama tunaweza tukafunga ndoa.
Kwa hiyo hiyo ni ombi au ni maongezi tu ya kawaida?
Inawezekana kuwa ni vyote. Juu lazima niombe kwanza.
Niseme tu kwamba kwanza jambo kama hilo nafikiri toka mwanzo umeona mimi tunavyopambana kadhalika. Yaani hilo wala hata huwezi hata kuliomba kwangu mimi.
Kweli?
Yaani inaitwa hewa Allah, hewa Allah. Yaani wewe kila ambacho anachokiliomba mimi kwa hali zote, labda kile ambacho kiko juu ya uwezo wangu.
Ndiyo.
Lakini kile ambacho kiko chini ya uwezo wangu, lazima.
Inshallah.
Lazima kabisa, lazima.
Kikweli nitapumzika, nimejua kila kitu. Ndio nasikia moyo wangu umepumzika.
Usijali, na mimi nitahakikisha kwamba tabasamu lako linarudia vizuri kama kawaida, kama kawaida yako, kwa sababu unajua wewe unakuwa unapendeza ukitabasamu.
Inshallah. Na basi.
Ukitabasamu, hata hasa kama kwangu mimi ndio nasikia vizuri sana, nasikia raha, nasikia faraja, nasikia bwana wewe ni mchumba wangu, lazima nihakikishe kwamba kila kitu kinaenda salama salimina.
Ya, shukrani.
Unajua unapokuwa umempenda mtu lazima unajitolea kwake.
Kweli.
Matatizo yake ni ya kwako.
Ndiyo.
Unaona bwana? Sasa sidhani kama mimi laiti ungelijua hata hivi mimi hata usingizi sipati. Usingizi silali kabisa, yani nabaki najifikiria jinsi gani ama matatizo yatakabisha nini, jinsi gani tutakuwa na tabasamu lako, jinsi gani tutakuwa na furaha.
Kweli.
Na kubwa kubwa kuliko ni jinsi gani tutaoana.
Inshallah.
Aha, nikifika hapo sasa ndo nakuwa nasikia Mungu wangu. Naomba dua zote Napiga kunuti usiku na mchana.
Au si?
Naomba dua zote nakutana nimechanga mada. Unasikia mwana? Hadi dua za kutoka nyumbani na changa kwa lengo la kuomba tu Mwenyezi Mungu anijalie wewe mke wangu.
Yaani wewe kama hujanichekesha.
Yaani hatari sana. Unajua wakati mwingine mtu anapokuwa na mapenzi makubwa kwa mwenzako, huwa inafikia wakati mwingine unafanya nini, unachanganyikiwa.
Ni kweli.
Unachanganyikiwa, lakini
Ya, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu na hii kesi ikiisha tutafikia kwenye malengo inshallah. Kubwa zaidi kwanza tujue aliyotupitia nani haswa mhusika.
Ni kweli hilo kabisa, usina wasiwasi, usina shaka. Mimi nishakwambia kwamba mimi kwa hali zote niko tayari kujitolea hata uhai wangu kuhakikisha kwamba unakuwa salama.
Inshallah. Alaina, wewe umeniambia tu nataka tuongee. Tunaongea nini lakini Alaina? Naona maneno mengi.
Mama, kuna kitu nataka nikuulize. Hiyo ndoa wenu wewe na Sami imefika wapi? Tangu tunaishi kwa ile nyumba ingine ishagaungua hivi tushaenda kwingine nyumba. Sasa mtaona lini mama?
Yaani wewe akili yako inaisha kwenye ndoa tu. Kumbuka kama tuna matatizo ambayo yameshatusibu. Kwanza nyumba yetu imeunguzwa na vitu vyetu vyote ndani. Mtumishi wetu Antari amekufa sababu ya moto wa nyumba. Yaani hatujajua nani kafanya. Alafu unazungumzia ndoa kweli? Au ni lazima kwanza tujue nani kafanya tu, yaani tumpeleke kwenye polisi wamchukulie hatua. Lakini kwa sasa sio muda wa ndoa, ni muda wa kufikiria nani katufanyia maovu haya. Niambie kama tungekuwa hatuna hii nyumba ingine, tungeenda wapi? Unaona kama tulikuwa mtihani. Kwa hiyo ndoa inshallah, wewe omba dua tu, lakini kwanza tufuatilie nani katufanyia hivi.
Tutamjua tu.
Inshallah. Kuomba dua Mwenyezi Mungu atujalie kumjua.
Na lakini mama usahau ndoa pamoja na yote.
Kweli hilo ni jambo lizuri sana inshallah, lakini huyu ni nani? Sio babako mdogo.
Ndiyo ni sauti ya Uncle Akram.
Akram. Yaani huyu mwanaume ngoja. Acha nimfuate kabisa na nilikuwa namsubiri kwa hamu. Ndio atanitambua vizuri. Baki hapo hapo. Ehe. Umenitia nini? Maana muda wa kuongea na paka shuni sina. Unasemaje?
Hii haiwezekani. Nasema hivi, hii haiwezekani. Siku zote humu ndani nasema. Lakini maana kama niko poyoyo, niko chizi. Kuleta watu ambao wanaaibisha familia yetu, eh? Tizama sasa leo, tizama tunaharibikiwa. Nyumba waunguze, kila kitu chetu kiharibike, alafu mtu hapa. Hii nyumba hii ilikuwa inaingiza pesa, mamilioni za pesa hii. Sio kuja kuishi ndani. Hii ya wazungu wanakodi tunaingiza pesa. Lakini leo ameunguza nyumba, lakini bado unamng'ang'ania. Unataka nini? Unatakaje? Wewe bado unang'ang'ania mtu ambaye hana faida. Unapigania nini na maskini wewe? Anachokitaka ni faida yetu sisi ambayo tuitegemea. Tizama sasa tunadhalilika. Ah, hii ni dharau hii. Na aibu kubwa.
Haki. Shakujua. Huyo ukatili wako wewe. Shakutambua. Sisi ne. Sisi.
Anza. Na wewe
Nimesema hapana. Haki ni haki na lazima haki itendeke.
umekuwa. Anza umekuwa. Wewe ndio kijana nilikuwa nategemea humu ndani. Wewe ulikuwa unanielewa.
Usiendelee kunitia sumu. Usiendelee.
Anza mwanangu. Mamako anakudanganya. Anza. Mamako anakuweka sumu. Hii mali ni ya mimi na wewe na familia yako. Sio hawa wapuzi wa nje. Inabidi unielewe.
Unachotaka ni mali, si ndio? Wewe ndio ambaye unataka mali, eh? Unataka mali? Hapana. Kabine hii. Wewe. Tamaa, hii ni tamaa yako wewe. Hizi mali.
Anza, shusha mkono. Mimi babako mdogo, shusha mkono nakwambia.
Sikiliza nikwambie.
Wewe ndiye ulimuua baba yangu. Ulimchonganisha na mama yangu mimi. Ulimuua hadi rafiki yako. Na nyumba ukatunguzia. Ukatila namna gani huyo? Eh? Ukatila namna gani?
Baba wewe, hebu sogea. Nilikuacha kwanza ubweke na mbwa mwenzako. Maana mimi sina tena muda. Amekuwa huyo. Na akili hivi zinafanya kazi, sio pale ambapo ulikuwa unamtia sumu. Kwa muda huyu sio Anzar unamfikiria. Huyu ni Anzar mtoto wa mama yake. Unanielewa? Sasa muda wako umekwisha. Unaambia kama mimi sijui na kudhalilisha, sijui nyumba, sijui ya kwako. Ya kwako. Hii nyumba ulikuwa unaijua. Wewe umeishia kule ambapo unapajua. Sawa? Hivi tunataka kuanza maisha mapya. Na mtoto wangu ambaye alikuwa ameshakuwa ibilisi kama wewe, kwa sasa ni Anzar mwenyewe ambaye ndio mwenye mamlaka na ndio mwenye kila kitu, ambaye karatasi za nyumba zote kwa tahadhari yako sasa zinaandikwa kwa jina lake, na ndiye amesimama leo kama kidume. Sasa na wewe muda wako umewadia, hatutokuwa na mengi ya kusema. Anza, muite polisi.
Can't believe this.
Just call the police.
Sasa
Anza, Anza, Anza,
ulinifanya mimi mshirika wako. Ulinifanya kivuli chako. Ulinifanya mshirika wako katika maovu yako, mabaya yako, madhambi yako.
Anza, yote kwa ajili yenu nyinyi.
Stop it! And stop it!
What you doing?
What I'm doing, you'll see just now. Anzar is going to do something.
Hivi unafanya nini?
Muda wako umekwisha.
Haya tuyamalize sisi wenyewe bwana.
Go to hell.
Au polisi kwa nini?
Go to hell. Kafiri.
Hapana. Wewe Bwana, hapo kwanza sasa kwanza ile vitu kwanza.
Hapo mjini pale pale tano. Ndio.
Muda si mrefu unakwenda.
Leo sasa.
Wewe wakati uliniulia mume wangu ulijua siri haitajulikana, si sawa? Dada yako tumbo moja umempa sumu, unataka kumtoa nafsi. Ushahidi wote ninao. Rafiki yako mpenzi umeua.
Hayo yote sababu ni wewe. Hayo unasababisha wewe. Nilikupenda wewe lakini hutaki kusikia mapenzi yangu.
Oh, nilipenda. Mimi si level yako. Utapenda mtu ambaye hawezi kukupenda. Kapendane jela.
Naamini kwamba mapenzi hayana level.
Mimi sina muda. Sina muda wako. Yeah.
Wewe. Kwanza. Hey. Wewe.
Mama, hebu
Anza. Anza.
Utafia jela.
Anza nakuomba anza. Anza tuelewe na
Ona, afande kuna rudi. Hebu toka ndani. Ingia ndani. Toka, toka. Toka, toka.
Sikilizeni. Sikilizeni.
Nenda!
Lakini ni familia yangu.
We don't have time with you.
Ni familia yangu mimi.
Afande, mtu wenu.
Anza vipi? Mbona naona umekuja bila taarifa bila nini? Yaani hapo umefika tu nilikuwa nataka kutoka. Kuna nini tena? Kuna mpya gani? Maana wewe ukusagi mpya.
Kilichonileta hapa kwanza, nimetaka kukuomba msamaha. Nimetaka kutaka radhi sababu hivi adui tushamkamata, najua ambaye alikuwa baba yangu mdogo, na sasa akili zangu zisharudi. Nataka unisamehe kwa kweli, nimekuja kutaka radhi. Nimegundua kuwa wewe ndio faraja kwa mama yangu, wewe ndio amani kwa wadogo zangu. Yaani najutia sana, sijui nifanye nini. Nilifanya makosa mengi sana. Nisamehe kwa kweli, nilidanganywa. Na wewe ndio umenifanya nigundue ukweli. Ndio maana nakushukuru sana kwa mchango wako mkubwa.
Bwana Anza.
Nafikiri kila jambo lina sababu yake na haina haja sana kujiumiza moyo sana au kujutia sana. Mimi nina akili zangu timamu, ndio maana nilikuwa naelewa tu kwamba yote ambayo ulikuwa unafanya, yote ambayo ulikuwa unaniambia, matusi, dharau na kadhalika, vyote ni kwamba ulikuwa unatumikishwa bila kujielewa, ulikuwa umedanganywa. Ashukuriwe Mungu ambaye kwa sasa ameisimamia haki na haki imejulikana, sababu tunajua kwamba batili kama haiwezi kushinda haki hata siku moja. Na katika kulijua hilo ndio maana hata wala nilikuwa sikukasirikia hata siku moja, pamoja na matusi yako na kadhalika, mimi nilikuwa ninakuelewa tu. Kwa hiyo wala usijali. La muhimu zaidi ni kwamba ukweli umeshajulikana, na haya ya kufunze, ya kufundishe kuelewa binadamu, dunia ni kitu gani. Ikiwa Nabii Yusufu amesalitiwa na ndugu zake akatupwa ndani ya shimo. Leo tumesoma dini, tulikuwa tunasoma dini. Kisa cha Nabii Yusufu kina mazingatio makubwa. Kwa hiyo yanayotokea kwa sasa yote yametokea zama hizo na yamenukuliwa ndani ya Qur'an. Hakuna lizuri litakalokuja kupatikana katika dunia leo ambalo litakuwa ni lipya au libaya ambalo litakuwa ni lipya. Yote yameshatendeka huko, na Qur'an ndio mwongozo wetu sisi. Endapo utachukua Qur'an kuwa mwongozo wako, basi utafaulu katika maisha yako na utaishi na watu vizuri sana. Vizuri sana. Lakini ukichukua Qur'an ukitia nyuma mgongo wako, basi ni hasara kubwa sana. Qur'an ndio mfumo wa maisha sahihi wa kila mwanadamu. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hivi nina imani kwamba umeelewa na akili ziingie na uzingatie zaidi. Hata ndugu yako damu anaweza kukusaliti. Kuna mmoja mashairi kaimba, hata ndugu yako damu anaweza kukudhuru. Aliimba mmoja wa mashairi. Kwa hiyo yule Akram ni ndugu yake babake. Naelewa kwa nini ulikuwa huweki hata mashaka kwake, kwa sababu hujapitia katika vurugu za maisha. Mara nyingi vurugu zinamfanya mwanadamu anakuwa na akili na kuelewa kwamba kumbe kila kitu kinawezekana. Kumbe viumbe asili yao wanabadilika. Asiyebadilika ni Allah peke yake. Sio, naona vizuri. Allah peke yake ndio abadiliki. Allah atazidi kuwa Allah. Ukijipendekeza kwake atakupenda, na ukijipoteza njia basi unakuwa umejiingiza katika hasara. Si kama binadamu. Binadamu unaweza kuona mwingine unaweza ukajipendekeza kwake akakuchukia, akakufanyia hila, akakufanyia maajabu. Kama ndugu yako alivyompenda mdogo wake, kamtendea hivi, kamfanyia mambo mazuri sana, kamtoa katika umaskini, kampatia kazi, kampatia, yani kampandisha daraja, lakini still hakushukuru wala hakuona thamani vile vitu, akaona kama bora amuondoe baba yake. Kwa hiyo hayo tu, kikubwa umeelewa na umejielewa.
Kwa kweli sijawahi kuona mtu mpole kama wewe. Watu kama wewe hapa duniani ni wachache sana. Nasikia kwa makosa niliyofanya, nasikia najichukia.
Usijichukie, yote ni mawaidha. Yote ni mawaidha. Oh, bado ngali mdogo bwana. Ngali mdogo, lakini sasa ndio unakuwa. Na sote ni wenye kukosa. Mwenye kukosea mzuri yule ambaye anajua kosa lake na anatakia radhi. Kwa hiyo usijali, mimi ni peace and love. Wewe ni rafiki yangu bwana. Ulikuwa tu muda tu ulikuwa hujajielewa tu. Yaani ulikuwa kama mcheza mpira namba 9 alafu hujui namba yako na kwenda kuwa goalkeeper. Utatuletea vurugu uwanjani. Kuwa na amani kabisa. Kuwa na amani.
Sasa nakuomba sana, nakuomba sana muwe mama yangu,
Anza. Anza vipi tena?
sababu
Ikaa kabisa.
wewe ndio mtu pekee ambaye nimeona unamfaa.
Sasa unajua hilo ni ombi lako, sawa bwana. Kwa hiyo ombi lako wewe kaliombee dua zaidi. Mwenyezi Mungu akiona hilo jambo linawezekana basi litatimia kwa hali zote. Hata pakija vurugu, vikwazo na kadhalika, ikiwa Mwenyezi Mungu atakomesha kupangilia hilo litatimia. Na kama Mungu hajapangilia, hata mimi na wewe tukubaliane na hiyo fikra, haliwezekani. Sio, tunaelewana vizuri.
Kwa hiyo wewe nenda ufanye dua, inshallah ni mambo mazuri, lakini unatakana kuelewa ni kwamba mimi na mama yako kwa sasa tuko vizuri na tumeshakubaliana kabisa masuala mazima ya kuoana, isipokuwa tuko tunasubiri kwanza ili dhoruba la haya mambo la babako mdogo lipite njia liishi, na hivi limekwisha. Sasa tunakwenda kukaa chini kama wanafamilia tupangilie tunafunga ndoa lini. Kwa hiyo hiyo ni taarifa nzuri ambayo nakupatia ukafahamisha hata wadogo zako. Sawa bwana Anzar? Basi jinsi ulivyokuwa uko shujaa katika kupambania ubatili, giza, ulikuwa askari wa giza. Sasa nenda kuwa shujaa sasa, uwe askari wa nuru na haki, au sio?
Ndio.
Chukua upanga wa haki.
Mtihani wa huba,
Mtihani wa huba, sio siri nauma, ila ukiwa na subra utapata matunda.
Mtihani wa huba, sio siri.